Wa shule, wazazi, walimu, masista, ndugu na jamaa, wageni walioalikwa, viongozi wa serikali, tumsifu Yesu Kristo. Sitakuwa na mengi ya kusema, maana kwamba nimeongea kanisani asubuhi, japo wengi wenu hamkuwepo, na wamaanisha wazazi. Kwa naomba nirudie machache kwa nilionayo moyoni mwangu na ninaona ni nafaa kusema hapa katika jukwaa hili. Kwa heshima kubwa na shukrani tele, nimesimama mbele yenu kama mgeni rasmi kusherehekea pamoja nanyi siku hii muhimu ya kumaliza darasa la saba katika shule hii ya Blessed Edmund iliyopo Kiabakari katika mlima wa huruma ya Mungu. Ni sehemu ya kipekee ambayo inaonekana kutoka mbali. Kuonekana kwake sio inaonekana kwa majengo tu ukiwa unaendesha katika barabara, lakini inasikika na kuonekana kwake katika mitandao, katika sifa mbalimbali na katika habari tunazozipata kwa namna hii au nyingine. Kwanza kabisa nawapongeza sana wanafunzi wa darasa la saba wanaohitimu siku hii ya leo kwa juhudi zenu, nidhamu yenu na mafanikio mliyoyapata mwaka jana, na tunategemea kupata tena makubwa mwaka huu. Leo ni ushuhuda kwamba bidii hulipa. Pia nachukua nafasi hii kumshukuru kwa dhati meneja wa shule ambaye ni rafiki yangu Padri Wojciech Adam Kościelniak katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi bora. Upendo na msaada wako ni nguzo ya mafanikio ya wanafunzi. Na leo pia amenishangaza sana kwa kutaja niliyofanya kule Buhemba. Kwa kweli hata sijajua kwamba nimefanya nyingi hivyo katika muda mfupi ya miaka 10. Nimeshangaa mwenyewe ameyapata haya wapi yote. Naona anafuatilia fuatilia, lakini kwa kweli nimeguswa mno. Baba, asante sana kwa ulichosema na imesikika pia hadharani. Nashukuru sana tena sana. Endelea kuwa na moyo huo huo kwa wanafunzi wako, kwa waumini wako na kutoa huduma katika mlima huu wa huruma ya Mungu. Natoa pongezi kubwa pia kwa walimu kwa kazi nzuri. Mmefundisha maarifa, mmeeleza nidhamu na mlikuwa mfano kwa wanafunzi wenu. Kama nilivyosema kanisani, kuwa mwalimu ni wito, na mwanafunzi anaweza kukuogopa, lakini hata kuheshimu kama hufundishi kwa moyo na kwa upendo. Atakuogopa, atakutii, lakini hata kupenda kama hujaonyesha upendo. Lakini ukionyesha kwa mtoto upendo, hata kama ukimchapa, ukimdhibiti kwa namna hii au nyingine, atakukumbuka daima katika maisha yake. Kwa hiyo walimu, hongereni sana kwa kazi nzuri kuwajenga hawa vijana kiroho na kimwili. Ningependa kwa wanafunzi kuwakumbusha kwamba safari ya maisha bado ni ndefu tena sana. Endeleeni kusoma kwa bidii, msikate tamaa na kumbukeni mafunzo mliyopokea hapa katika shule hii. Mwisho, nawapongeza tena kwa hatua hii kubwa wazazi, walezi na wale wote ambao wanahangaika kupata pesa ya karo, michango mbalimbali. Najua sio rahisi. Mara nyingi wazazi wanasema kwamba hali ya uchumi si nzuri. We mkurugenzi tuvumilie, mkuu wa shule tuvumilie. Mwenyewe pia Mimi ni mkurugenzi wa shule, najua changamoto hiyo. Mara nyingi wazazi wapendwa, tunawavumilia lakini hamtendei haki. Hali ya uchumi ni ngumu na itakuwa ngumu zaidi. Naomba leo niseme, leo ni mwezi wa 9. Anza kuwaza karo ya mwanafunzi wako kwa mwezi wa kwanza. Sio kwamba siku 5 kabla unashtuka, mtoto wangu anaenda shule. I say, utaanza kutuma message. Mfano mmojawapo wa kumalizia ni wachekeshe kidogo. Mzazi fulani hajawahi kunitafuta kwenye simu hata siku moja. Hanikumbuki mwaka mzima. Hata nikiwa mgonjwa nimeenda kufanya operation nini, hakumbuki. Lakini karo inapokaribia naanza kupata message, shikamoo mkurugenzi, habari yako? Za masiku. Mimi nimesoma, nimeona mzazi fulani nimemjibu hivi, hata bila majibu mengine, mtoto aje na karo. Wazazi mara nyingi mnatuangusha. Sister katika maneno yake amesema changamoto mojawapo ni ulipaji wa ada. Tunapokea watoto 10, watoto 20 wanachelewa, kisa mzazi hajamaliza kulipa ada. Jitahidini na msilalamike, maana kwamba hawa watoto wanaomaliza siku hii ya leo wana haki kupata elimu bora. Imepatikana hapa, mwanzo ni mzuri, wataendelea. Msiwaangushe, msiwakatishe tamaa. Mwisho, nipende kusema asante kwa mwaliko niliopewa mwaka huu kuja kuwa mgeni rasmi. Kwa kawaida, kusema kweli, sikubali, maana kwamba nimealikwa huku na pale kwenye sherehe mbalimbali kuwa mgeni rasmi, nakataa. Lakini Padri Wojciech aliponialika nimesema sawa, ngoja niangalie kwenye kalenda itakaaje, nitakuja. Na nimefika, nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe mafanikio yenu mazuri. Hongereni sana wote kwa pamoja. Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki, kuwapa moyo, moyo wa upendo, kwanza kwa Mungu, kisha kwa watu wote wa dunia hii. Tumsifu Yesu Kristo.